Kama ilivyo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado katika mji wa Morogoro. Kwa majina yangu ni Zainab Shabani, lakini leo tumefika katika viwanja vya mazoezi, kiwanja ambacho tumekutana na timu ya Black Tiger wakiwa wanaendelea na shughuli zao za mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya bonanza ambalo wao kwa jinsi ratiba yetu inavyotuambia Nishati Safi Cup watacheza siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa katika viwanja vya Shujaa. Leo tumefika hapa katika viwanja vyao ambavyo wanafanya mazoezi kuzungumza na kocha wa Black Tiger. Atatueleza ni namna gani wamefanya maandalizi juu ya kuelekea kesho kutwa dhidi yao na timu ya Ruhungo ambao wataenda kukutana katika viwanja vya Shujaa. Hebu tumsikie anasema nini juu ya hili bonanza la Nishati Safi Cup ambalo wamefanya maandalizi gani wao kama Black Tiger FC kwa ajili ya kuelekea katika mtanande huu. Habari yako kaka?
Sogea. Salama, habari ya saizi?
Salama. Wajuzi watazamaji yangu kwa majina yako kamili na cheo chako katika Black Tiger, una cheo gani?
Kwa majina anaitwa Christmas Alfred Kibloku, ni kocha wa timu ya Black Tiger inayoshiriki ligi ya nishati safi.
Morogoro ni mji wa mabonanza, lakini nina swali moja ambalo ningependa kufahamu, ambalo siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 7 ilikuwa ni siku ambayo Nishati Safi Cup tuligawa vifaa kwa ajili ya michezo. Wewe kama kocha ulivyosikia kwamba Nishati Safi Cup kukoshirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro, ulilipokeaje siku?
Swala la kupokea vifaa vya michezo, sisi tulipokea vizuri na tuliwashukuru sana Nishati Safi kwa sababu tumepata jezi. Tunashukuru sana na tumefurahia vitu kama hivyo. Ni wachache wanafanya, wengine wanaanzisha bonanza lakini hawapi vifaa vya michezo, ila tunawashukuru sana Nishati Safi kwa kitu mlichokifanya. Pia sisi tuna sapoti ili tuweze kuleta timu siku ya tarehe 8 tuweze kuwakilisha.
Tunafahamu tunaposema nishati safi ni ajenda ya kitaifa ambayo ni ajenda ya Mheshimiwa Rais ambayo anatamani au anatarajia kwamba nishati safi ikafike nchi nzima. Tuachane na zama za matumizi ya mkaa na kuni na tutumie nishati safi. Unaiambia nini serikali yako kwa kupitia sisi kama Mothers of Mercy kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro tumeamua kuwaletea ujumbe kwa kupitia njia ya michezo. Nyinyi kama vijana sasa mtakuwa mabalozi wa aina gani juu ya matumizi ya nishati safi?
Sisi kama vijana tutakuwa tayari kusapoti nishati safi na kuwa mabalozi wazuri kabisa kwa watu wengine na kuwasambazia watu wengine kwa namna tofauti tofauti, hasa hata katika michezo ya mazoezi yetu au tukiwa na bonanza lingine lolote, tutajitahidi kuhamasisha katika swala zima la nishati safi ili kuepukana na matumizi ya mkaa, maana tunaharibu uoto wa asili. Kwa hiyo tutajitahidi kila mtu aweze kutumia gesi ili hali ya hewa iweze kuwa nzuri katika taifa letu.
Asante. Na unawaambia nini watazamaji wa Nishati Safi Cup unapoelekea katika bonanza? Mmefanya maandalizi gani au nini haswa ambacho mmeenda kujipanga dhidi ya Ruhungo FC?
Katika mechi yetu ya tarehe 8, inshallah Mungu akijalia, tumejipanga vizuri na tunaamini hiyo mechi tunashinda.
Asante. Sina mengi zaidi kocha, ni zaidi nilitaka kufahamu kwamba mmejiandaa na maandalizi gani juu ya hilo. Naomba nikuache ukiendelea na majukumu yako, nizungumze na mnasema ni msemaji wa timu. Sawa. Habari yako kaka?
Salama tu, kwema.
Kwema. Kwa majina yako na cheo chako katika Black Tiger FC?
Kwa majina yangu naitwa Jackson, kwa majina yangu naitwa Jackson Anakleti. Mimi ndo msemaji wa Black Tiger.
Ndio. Kwa wewe kwa maana nyingine ni Manara eh?
Ya, na sio Manara, na zaidi ya Manara.
Sawa. Sawa. Wewe kama kijana naona umekuwa ni mhamasishaji wa Black Tiger.
Ndio. Ndio.
Na tunafahamu Morogoro ni mji wa vipaji sana. Tunaona kadri tunavyozunguka viwanja vingi tunakuta mkiwa mko bize. Ni kwa nini unadhani Morogoro umekuwa ni mji wa vipaji vya mpira?
Ndio. Kiukweli Morogoro bwana ni kwa sababu vijana wengi wanapenda sana mpira na hata wakipata nafasi ya kucheza mpira huwa wanajituma sana kwenye mpira. Ndio maana nao dakika mwisho kama matamasha ya mpira yamekuwa makubwa zaidi kama lilopita hapo la Morogoro nini hapo Oktoba tunatiki, yote ni masuala ya mpira, limekuja hii ni safi, ni yote mambo ya mpira kutokana na vijana wa Morogoro wanapenda sana mpira na vipaji vipo vingi vya mpira wilayani, manispaa kote wachezaji wa mpira wapo wengi tu.
Oktoba tunatiki.
Unaishauri nini serikali yetu sikivu ambayo ilikuwa na ajenda kubwa ya kitaifa ya nishati safi, lakini sisi Mothers of Mercy kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro tumeamua kubeba ajenda ya kitaifa kabisa ya Mheshimiwa Rais kuifikisha kwa kupitia michezo ambayo tumeona tuipitishe kwa kupitia michezo ili vijana mpate kufahamu matumizi ya nishati safi, lakini pia kama vijana tusiwe chanzo cha uharibifu wa mazingira. Naomba useme kitu ambacho unadhani labda kama kinaweza kikaongezwa au kikapunguzwa ili ujumbe huu wa matumizi ya nishati safi uzidi kusonga mbele.
Kwa mimi ninavyoona kama hivi mabonanza yazidi kuwa mengi kwa hapa manispaa ya Morogoro, kwa sababu vijana wengi wanakusanyika na tunakutana, kwa sababu kama hivyo nishati safi inazidi kutangazika, na sisi wenyewe tutalibeba hili swala kwa kifua ili kulitangaza ili nishati safi nayo izidi kuwa freshi na mambo mengine akawa yanaendelea.
Lakini pia tumeona nishati safi hatujajali tu mpira, tumeweka pia na bonanza la bodaboda kama umeshalisikia.
Ndio.
Lakini wao tumewekea bonanza hili mahususi kabisa kwenda kupanda mti. Mlima wa Uluguru ni huku ni huku au wote ni mmoja?
Huwa anasemekana ule kule.
Ule pale tunaona uharibifu ambao unaendelea katika mlima ule. Sasa kama nishati safi tumeamua kuleta bonanza la bodaboda ambalo wataenda kupanda mti juu na kushuka.
Ndio.
Mshindi wa kwanza atakayewahi kushuka ataondoka na bodaboda mpya. Unawaambia nini sasa kama vijana wenzako upande wa bodaboda juu ya utunzaji wa mazingira ili waibuke kidedea kabisa katika hiyo nishati safi Cup ambayo itajumuisha na bonanza la bodaboda?
Moja hapo ni mimi mwenyewe pia ni bodaboda na nimejipanga kiukweli.
Ndio.
Na imani nitarudi na pikipiki. Na kitu kingine, vijana wenzangu mje kwa wingi ili tukashindane kule, ili tujue nani atatoka mshindi na nani atarudi na pikipiki. Ila kwanza yake ni mimi hapa msemaji wa Black Tiger, lazima nitarudi na pikipiki Manyuki mwisho, sio vingine.
Nashukuru.
Asante.
Sina cha kusema, naomba nikutakie maandalizi mema ya kuwa mshiriki katika bodaboda, lakini pia kuwa msemaji wa Black Tiger. Nadhani tarehe 8 tutakutana.
Yeah.
Asante, sina mengi.
Shukrani sana.
Mtazamaji, tukiwa bado katika uwanja wa Black Tiger ambako wanafanya mazoezi, tumekutana pia na kaka yetu mwingine hapa, atajitambulisha kwa majina yake, lakini atatambulisha na nafasi yake katika timu ya Black Tiger. Mambo kaka?
Safi, kwema.
Kwema. Kwa majina yako na cheo chako katika timu ya Black Tiger.
Kwa majina naitwa Kenneth Brown, ni kapteni wa timu ya Black Tiger.
Sawa. Kama kapteni wa timu ya Black Tiger umejiandaaje kuelekea katika mashindano ya Nishati Safi Cup?
Kwanza tunamshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri. Akapata mchezaji mmoja ambaye yupo injury, kwa jambo la kushukuru. Pia tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya katika mechi yetu ya Jumaa dhidi ya Luhungo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kama unavyoona tupo katika mechi ya kirafiki ambao ni maandalizi ambayo tunategemea kupata ushindi katika mechi yetu ya Ijumaa dhidi ya Luhungo pale uwanja wa Mashujaa.
Sawa, asante. Lakini pia sisi kama Nishati Safi Cup tumebeba ajenda kabisa ya kitaifa juu ya matumizi ya nishati safi. Lakini pia tumekuja na slogan ya upandaji wa miti. Unadhani hili swala nyinyi kama vijana la upandaji wa miti mtashiriki kwa asilimia ngapi katika hili zoezi la upandaji wa miti?
Tutashiriki katika 100% kwa sababu upandaji wa miti una faida kubwa katika mazingira yetu kiujumla yanayotuzunguka, kama kulinda vyanzo vya maji, kusaidia kupata vivuli na pia hata kupata watu kujipatia kipato, kwa sababu unaweza ukatumia kama mbao kuweza kujipatia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru tutashiriki katika 100% kwa sababu sisi bado ni vijana na taifa linatutegemea. Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu katika upandaji wa miti ili kuweza kutimiza slogan ambayo Nishati Safi Cup imeanzisha.
Asante. Sina la kusema, nikutakie maandalizi mema, tukutane Ijumaa katika viwanja vya Shujaa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante.
Nashukuru sana.
Kwa majina yangu ni Zainabu Shabani. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoada, ulikuwa nami katika kiwanja hiki cha Black Tiger wakiwa wanaendelea na mazoezi. Tumesikia viongozi watatu wakiwa ni wasemaji wakuu kabisa katika timu. Tumezungumza na kocha, tumezungumza na captain, lakini tumezungumza na msemaji. Kuelekea siku ya Ijumaa katika viwanja vya Shujaa wamejiandaaje? Tumewasikia wakisema kwamba wamejiandaa kuibuka kidedea, lakini pia tumewasikia wakisema juu ya matumizi ya nishati safi, wao kama vijana wanafahamu nini? Wamesema kwa nafasi yao wanavyofahamu, lakini pia tumezungumza nao namna gani ambayo wao watashiriki katika zoezi la upandaji miti ambao nishati safi tumeandaa kila kata kupanda miti 500. Wametuahidi kuwa wao kama vijana wana 100% ya kushiriki katika bonanza hili la upandaji wa miti nje ya bonanza la michezo. Nini tumekiandaa Nishati Safi Cup? Usichoke kunifuatilia. Ulikuwa nami Zainab Shabani, sina mengine ya kusema zaidi. Asante, tukutane kipindi kijacho.